Kwenye hii story mzee yeye ana upendo, lakini mzee yeye ana hekima pia, na aliyempa msaada alikuwa na moyo wa kumsaidia. Sawa, yuko njiani anauza samaki, akapita kijana mahali pale, akamwambia, baba, natamani kula samaki lakini sina fedha. Licha ya kwamba yule mzee alikuwa na ule umasikini, kile kidogo ambacho alikuwa nacho akamwambia, sawa, chukua. Natamani uweze kujifunza kitu hapo. Moyo ulio tayari, moyo uliopondeka, moyo ambayo umenyenyekea, lakini moyo aliouonesha ukamfanya na yeye kuweza kupatiwa kitu kingine. Yule mzee, yule kijana akaweza kumpatia hela yule babu. Babu alishukuru kwa kulia. Unaweza kusema kwa huyu babu ni maskini sana kuweza. Hapana, kila mtu Mungu anampa level za maisha. Wengine wanapita kwenye mapito ya kufundisha watu wengine. Mathalan, watu wengi wasingeweza kuona video hii, labda wasingeguswa na moyo wa upendo. Sawa. Kwa hiyo yote kwa yote nakwambia jifunze kuwa na upendo licha ya kidogo ambacho wewe unacho. Jifunza kuwa na upendo kwa wengine. Alafu kingine, Biblia inasema ni rahisi sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo fedha yako ambayo unayo, jaribu basi kuwakumbuka kuna watu mahala fulani hawana. Sio lazima kuwa na hela sana, lakini ulicho nacho jaribu kuenda kumwambia mtu mwingine, niko nacho, saidia kuinua maisha yako. Huwezi kujua wakati na saa. Kuna siku ambayo kuna mtu atasema asante iliyojaa maombi, asante iliyotoka moyoni, na asante yake ikawa ni moja ya kufunguliwa milango yako ya baraka.
Babu. So, sasa mimi nataka nani samaki kidogo lakini sina hela, naweza nikapata?
Samaki leo leo, mbona nimekwambia chagua humu kama unakulaga kabila wengine hawalagi.
Kanisaidia hapo. Hata wa kuonja. Nasikia njaa. Au ni samaki wana gani?
Hii hao inaitwa korokoro.
Korokoro.
Korokoro yao.
Sana babu. Ila una moyo mzuri sana wa kusaidia. Nashukuru sana babu.
Sasa lini labda uje upate gegi lini? Tukutane lini?
Sijui lini, labda sitakuja pita pita pale nani, labda unipatie. Babu, mimi nilikuwa tu nataka nione kama unaweza kunisaidia, lakini nilikuwa sio nia kweli ya kula. Sasa kwa sababu umetaka kunisaidia, kwa hiyo na mimi nikusaidie, tusaidiane hapa kidogo.
Eh. Asante.
Kwangu kama sihitaji kula babu. Nilikuwa tu nataka tu nione kama kweli una moyo wa kunisaidia.
Wewe umenikomboa, umenikomboa baba.
Chukua hii hapa hii. Hamna. Chukua hii hapa hii. Chukua hii.
Baba, niseme nini mbele yako? Asante baba.
Asante babangu. Hamna, uwe na amani tu.
Sasa nikufungulie ukachome baba.
Uwe na amani. Hamna, uwe na amani tu. Mimi nitaka tu nione kama kweli unaweza kunisaidia na una moyo mzuri.
Sana.
Nashukuru sana.
Sana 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 baba, napiga saluti.
Nashukuru sana.
Sasa umenikomboa, umeniongezea na mtaji. Kwako kwa kweli. Sikutegemea kama kweli unaweza kuwa
Hii hapa nyingine.
baba, umenisaidia.
Chukua. Chukua. Ya, basi inuka tu. Hamna, uwe na amani, uwe na amani. Uwe na amani. Uwe na amani. Hamna, usilie. Usilie babu. Usilie.
Mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio,
Hamna, usilie. Hamna, usilie babu, usilie. Usilie. Usilie babu. Usilie, tunasaidiana tu. Unasikia babu? Tunasaidiana, usilie.
mtoto wa mwenzio. Watoto wangu hawapo, mtu mwingine anakuokota. Baba, siwezi kurudi mpaka
Usilie babu, usilie. Umesikia babu? Usilie. Umesikia babu?
asante.
Tunasaidiana. Mungu ametupa anachotupa chochote tuna nani, sawa?
Mtoto wa mtu sana, sijapata kusaidiwa mimi maishani mwangu na mtu.
Usilie babu. Tuko.
The Spirit. The Spirit.